Heri ya wote mliosherekea sikukuu ya 8/8 mkiwa wazima wa afya kabisa. Hii leo tarehe 9, kama ambavyo tunafahamu, kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, kama kawaida siku ya hii leo wanashuka dimbani kuvaana na Madagascar, mchezo wa tatu kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania, na endapo watapata ushindi kwenye mechi hii, naweza kusema kwamba timu ya taifa itakuwa imejihakikishia kwenda kwenye hatua inayofuata, yani hatua ya robo fainali. Na tayari kwa upande wa mwalimu Hemed Morocco ameshaandaa jeshi lake ambalo linakwenda kuvaana moja kwa moja na vijana hao wa Madagascar. Lakini kabla sijakwenda kukutajia kikosi hapa, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi kwa upande wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, kile ambacho kinakwenda moja kwa moja kuvaana na Madagascar majira ya saa 2 kamili za usiku. Twende tutazame hapa ni namna ambavyo mwalimu amekuja Hemed Morocco. Mfumo wake ni ule ule pendwa 4-2-3-1 ama mfumo wa 4-3-3 kutokana na vile ambavyo timu inakuwa inashambulia. Golini yupo Yakubu Suleiman. Tunafahamu kwa upande wa Yakubu Suleiman ni kipa mwenye utulivu na uwezo wa kusoma mashambulizi, lakini pia ni mjasiri kwenye mipira ya juu, lakini pia ni moja ya golikipa ambaye amekuwa na uhodari wa hali ya juu kutokana na kile ambacho amekionyesha mpaka sasa hivi hajaweza kuruhusu goli lolote kunako lango lake. Hivyo ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, ni golikipa ambaye amekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kwenye upande wa beki ya pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Kwa upande wa Shomari Kapombe tunafahamu ni beki mzoefu, lakini pia ana nguvu, lakini pia ni mmoja ya beki ambaye amekuwa anapanda na kushuka. Kwa upande wa mwalimu atakuwa akihitaji zaidi kwa upande wa Kapombe kupanda na kushambulia kwa kasi. Tuliweza kumuona kwenye mechi dhidi ya Mauritania namna ambavyo alikuwa ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha timu ya taifa, na mwishowe tuliweza kuona aliweza kufunga goli ambalo liliwapa ushindi timu ya taifa. Hivyo kwa upande wa Shomari Kapombe ni beki ambaye ni hatari kwelikweli kwenye eneo hilo. Lakini pia kushoto yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Tunafahamu kwa upande wa Mohamed Hussein ni mmoja beki ambaye amekuwa na jicho zuri la kuweza kutoa cross, lakini pia kwa upande wa kocha atakuwa akimtaka Mohamed Hussein kukaba, lakini pia na kushambulia kwa wakati kutokana na vile ambavyo Madagascar watakuwa wanacheza. Hivyo moja kwa moja atacheza namna hiyo. Lakini pia kwa upande wa mabeki wa katikati yuko Ibrahim Abdarabaka. Ibrahim Bacca tunafahamu ni ngome, ni mchezaji ambaye anajiamini, lakini pia ana uwezo wa kuondoa mipira ya juu, lakini pia anapiga tackling zenye ubora. Kwa upande wa mwalimu Hemed Morocco atakuwa akihitaji kwa upande wa Ibrahim Bacca kuwalinda washambuliaji wa Madagascar. Huko kwenye eneo hilo atasaidiana na Dickson Job ambaye atacheza naye moja kwa moja. Yeye kwa upande wa Dickson Job tunafahamu ni beki ambaye amekuwa ni mtulivu, lakini pia ni beki ambaye yeye atakuwa ndiye anaongoza kwenye eneo la ulinzi kwa sababu yeye ni nahodha, lakini pia atakuwa anapata nafasi nzuri ya kuwapangalia mabeki ambao wanacheza kwenye eneo hilo. Lakini pia kwa wakati huu kwenye upande wa viungo kwa sasa kuna mabadiliko. Kwa upande wa kiungo wa chini atacheza Shehani Hamis. Tunafahamu hajapata nafasi ya kuanza kwenye michezo yote miwili iliyopita, lakini alipata nafasi pia ya kucheza kwenye mchezo uliopita, aliingia kipindi cha pili, lakini kwa wakati huu mwalimu Hemed Morocco anamwamini na kumpa nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Yeye atakuwa anamtazama zaidi akiwa anakaba zaidi huku akiwa anashambulia, lakini pia atakuwa akimtumia kwenye kupiga mipira ya mbali kwa sababu ana sifa hiyo. Lakini pia kwenye eneo hilo atasaidiana na Mudathir Yahya. Mudathir Yahya yeye atakuwa anacheza kama naweza nikasema kwamba kwenye nafasi mbili kulingana anacheza na mchezaji ambaye ni kijana kwenye eneo hilo, yani Shehani Hamis. Kwa upande wa Mudathir Yahya atakuwa akikaba, lakini pia atakuwa akishambulia kwa wakati pale ambapo timu itakuwa inamiliki sana sana mpira. Lakini pia Faisal Salum Feitoto atasimama kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Kwa upande wa Faisal Salum Feitoto tunafahamu ni mbunifu, lakini pia ni mzuri kwenye pasi ambazo zinakuwa ni sahihi, lakini pia ana uwezo wa kupenya ngome ya wapinzani, yani kupiga zile pasi mpalazo, yani through pass, lakini pia mashuti ya mbali. Lakini pia kocha atakuwa akimruhusu kuzunguka kwenye maeneo ya mbele ili aweze kupiga assist ama kufunga. Lakini pia kwenye eneo la mawinga imekuwa ni ngumu kwa upande wa kocha kufanya mabadiliko. Ili Suleiman Nado atacheza kwenye eneo la winga ya pembeni kulia.
Kwa upande wa Idi Nado tunafahamu kasi yake, lakini pia ni silaha kubwa kwa upande wa kocha kutokana na kasi yake ambayo amekuwa nayo mara zote, ni mchezaji ambaye amekuwa mzuri zaidi. Wakati huo pia Abdul Suleiman Sopu atacheza kwenye eneo la wingi ya pembeni kushoto, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga cross, lakini pia ana uwezo wa kuingia kwenye eneo la ndani, atakuwa na uwiano mzuri na mshambuliaji wa kati. Wakati huo pia mshambuliaji wa kati atakuwa anacheza Clement Mzize. Licha ya kutokufunga kwenye mechi mbili zilizopita, lakini amekuwa ni mchezaji muhimu kutokana na namna ambavyo mwalimu Hemed Morocco anamtumia zaidi kwenye eneo la namba 9, lakini pia anamhitaji zaidi kwenda kuchezea kwenye eneo la pembeni ili kuwachanganya wapinzani kutokujua ni nani ambaye anacheza kwenye eneo la striker rasmi. Hivyo ndivyo ambavyo amekuwa anacheza kwa upande wa mwalimu Hemed Morocco na aina ya mfumo wake. Ina maana kwamba hicho ndicho kikosi kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Madagascar.